Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linamshikilia Tanganyika Masele mwenye umri wa miaka 32, mkulima mkazi wa Kisangile, kata ya Marui, wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani kwa kosa la mauaji ya mke wake na mtoto wake. Tarehe 17 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 7 mchana huko kitongoji cha Buduge, kata ya Marui, wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani, Gumba Kulwa mwenye umri wa miaka 27, mkulima mkazi wa kijiji cha Kisangile na mtoto wake aitwaye Masele Tanganyika mwenye umri wa miaka 2, mkazi wa Kisangile, wote kwa pamoja waliuliwa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni, kisha miili yao kutupwa pembeni ya bwawa la maji lililopo karibu na nyumbani kwao. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hili ni wivu wa mapenzi, ambapo mara kwa mara Tanganyika Masele, mume wa marehemu Gumba Kulwa, aliahidi kumuua mke wake pamoja na mtoto wake. Mara baada ya tukio hilo, jeshi la polisi mkoa wa Pwani lilifika eneo la tukio na kuanza msako mkali kwa kushirikiana na viongozi wa serikali ya kijiji na wananchi, na hatimaye kumkamata mwanaume huyo. Jeshi la polisi linamshikilia mwanaume huyo kwa mahojiano zaidi, na pindi upelelezi utakapokamilika, jalada la shauri hilo litafikishwa ofisi ya mashtaka kwa hatua zao. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linatoa wito kwa wananchi wote kufuata sheria za nchi na kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi ili kuepuka madhara yanayojitokeza mara baada ya tukio kutendeka na kupelekea madhara kwa wengine. Imetolewa na Kamanda wa Polisi mkoa wa Pwani. Hii ni Global TV, naitwa Onesimo Sangalali.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.